Harambee, tunapiga kelele.
Wananchi wapendwa wa Kakamega oye! Basi tunaelekea pale Cafe ili viongozi wetu kusemezana na wananchi.
One time, tumechoka sasa, we are tired now.
Tuko na MP, tuko Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Kasongo one time, Kasongo one time, Kasongo one time,
Naomba sote tuondoke polepole tukiandamana na viongozi wetu, tuandamane na viongozi mpaka basi.
one time, ataenda one time,
Aha, tunamwona mheshimiwa Wamalwa, ndio host wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
one time. Every leader must know. One time, power comes and goes. One time, adui wa Gen Z. One time, wewe Kasongo.
Tunaenda
One time, sema ukweli.
pole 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 pole.
One time, wewe muuaji. One time, wewe mwizi. One time, one time, people rising up now. One time, can't ignore our voices. One time, justice must prevail now. One time, one time, one time, one time. Harambee, tunapiga kelele.
Basi wananchi wapendwa Kakamega, tuandamane
One time, tumechoka sasa, we are tired now.
mpaka pale KFA ili tuweze kuandamana na kuongeleshwa na viongozi wetu.
One time, aende asiende, tunasema leo. One time, Mbuya, umoja, power of unity. One time, Kasongo one time, one time, ataenda one time, one time. Every leader must know. One time, power comes and goes. One time, adui wa Gen Z. One time, wewe Kasongo. One time, sema ukweli. One time, wewe muuaji. One time, mwizi.
Haya. Haya. One, two. Two, one, two. One, two. One, two, one, two. One, two, one, two. One, two. One, two, one, two, one, two. Give me the mic. Haya, Kakamega, Kakamega oye! Kakamega oye! Kakamega oye! Muko poa ama mko poa? Nikisema harambee mnasema nini? Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Leo nimewaletea wageni. Nimeleta hapa Riggy G. Nimeleta hapa Mheshimiwa Fred Matiang'i. Nimeleta hapa soja wetu anaitwa George Natembeya. Nimeleta hapa kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Nimeleta hapa kiongozi wetu Eugene Wamalwa. Tuko hapa na Mithika, tuko hapa na Mheshimiwa Justus. Mnajua AG, Attorney General, anaitwa nani? Mutu. Nimeleta hapa Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Tuko hapa na Senator Onyonka. Tuko hapa na Senator Orwoba. Na tuko na viongozi wengi. Mimi tumekuwa mkutano kule Nairobi. Hao majamaa wakaniweka kwa mkutano. Wakaniambia ati sisi tunasikia ati Kakamega huko ni kwa Kasongo. Mimi nikawaambia watulie, waone maneno. Wameona wajaona? Ruto must go. Ruto must go. Harambee! Harambee! Aende asiende?
Kwanza kabisa, nyinyi mnajua vizuri mimi ndio nilileta huyo Kasongo hapa. Huyo jamaa tulikaa chini tukakubaliana kwamba atatupatia barabara 1,000 kilomita hapa mkoa wa Magharibi. Ametengeneza barabara yoyote? Huyo jamaa tukakubaliana atazindua kiwanda chetu cha sukari ya Nzoia na Mumias. Amezindua? Huyo jamaa tukakubaliana ataandika watu wetu kwa majeshi, kwa walimu. Amewaandika kazi? Huyo jamaa ni muongo. Huyo jamaa, mimi nimekuja kutangaza hapa leo kwamba niliachana na huyo jamaa, mimi niko katika hii kikosi ya one term. Mtaniunga mkono? Mtaniunga mkono? Mimi nimesema sisi kama mkoa wa Magharibi tutashikana kwa nguvu. Mkiona huyu Natembeya hapa, anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Mkiona huyu Eugene Wamalwa hapa, anatosha ama hatoshi? Sisi tumeamua tushikane. Ati wanasema ati hapa kwa Waluhya, ati mkipatia Weta na Musalia kazi, basi nyinyi mmeshiba. Sisi tumesema Wetangula alipewa nafasi ya kuchagua ama kuuza chama yake, akaamua kuuza chama yake, akaamua. Tutaruhusu mtu yoyote kusimamisha hii jeshi isiingie hapa town. Sisi tumepiga pale Muraka. Piga hapa Muraka. Ati huyu mtu anaitwa Governor Barasa ame watu pale Muraka ati wafungie sisi tusiingie hapa. Mimi nataka munipatie ruhusa. Huyu Barasa 2027 nitatoa hiyo longi yake fupi aende kwao. Aende asiende? Ni lazima tukomboe Kakamega. Mimi nimejitayarisha, nimejipanga. Nataka hii kaunti, huyu jamaa hakuna maendeleo amefanya hapa katika kaunti yetu. Mimi nitakaa katika hii kaunti tuhakikishe tumeleta vijana wa hapa town wamepata ajira kwa kaunti yetu. Mtaniunga mkono jameni? Wangapi wataniunga mkono? Na ningependa kushukuru, mumesikia juzi tumefungua chama. Tumefungua chama mimi na Riggy G. Chama inaitwa nini? DCP. Hiyo ndio nyumba yangu. Jameni, nyinyi watu wa Kakamega, mtaingia kwa nyumba yangu? Nataka nikisema DCP mnasema sikiza Wakenya. DCP! DCP! Mimi nawaomba, nataka members of county assembly ambaye tutachagua hapa nyumbani kwangu. Nataka MPs ambaye tutachagua hapa nyumbani kwangu. Senator, mchague kwa chama cha DCP. Nikisema DCP mnasema sikiza Wakenya. DCP! Harambee! Mnataka kusikia Natembeya? Aongee asiongee? Karibu Mheshimiwa Natembeya.
Halo! Kakamega oye! Kakamega oye! Chungu zima. Bula ivunjira. Nikiona mmejitokeza hivi kukaribisha wageni wetu, huwa nawaambia kwamba Western imeamua. Wanafikiri tunadanganya. Tumeamua, hatujaamua? Tumeamua, hatujaamua? Tunataka taifa la Kenya lisikie kwamba kuanzia 2027 going forward, hakuna Mluhya atakuja kugawanyika tena. Na kwa ile meza ambayo mambo inapangwa, tunapangiwa sisi, ile meza tunaenda hapo direct. Hatupitii mahali popote, ama namna gani? Jamii namba 2 katika taifa la Kenya haiwezi kuwa inafanya kazi ya umaid na kazi ya watchman na kuchimba makaburi na kuchanja kuni kwa matanga. Hiyo tumesema. Tumesema.
Tumesema hawa jamaa Nairobi hawajasikia. Waluhya mmesemaje? Mapendeleo, ukabila, njaa, umaskini, uongozi mbovu, mambo ya kuua vijana. Hawa viongozi wetu Wetangula, Wetangula, Mudavadi, Mudavadi, Gen Z, vijana wa Gen Z. Yani, baraza, mnasema baraza nini? Baraza, baraza, nyinyi muko chonjo na Western iko tayari. Nimeambia wenzangu ukombozi wa taifa la Kenya ya 2027 imeanzia Kakamega leo, si ndio? Na Kakamega imeongea, mkoa wa Magharibi umeongea. Ama namna gani watoto? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Uongo ama ni ukweli? Sisi tumesema mambo ya abduction iishe, si ndio? Mambo ya mauaji, wananchi wapewe nafasi ya kuongea na kukosoa serikali bila uoga, si ndio? Mimi vile ninasimama mbele yenu, mimi ni mfungwa wa kisiasa, I'm a political prisoner. Senyewe mnajua hii maneno kwa sababu ya kusema ukweli, si ndio? Sisi Waluhya hatukwangi waoga ama namna gani? Ama tumeanza kuwa waoga? Nyinyi mnakuwa waoga? Na hatuwezi kubali mtu atoke nje akuja tupangie siasa hapa, ama namna gani? Hatutaki miradi ya siasa katika Western. Tuko pamoja watu wetu? Wale watu ambao walinunua Mumias, wakanunua Nzoia, wakanunua Pan Paper, tunawapatia ilani kwamba tukipata uongozi tunawafukuza, ama namna gani? Mali yetu lazima tuirudishe, sisi hatutaki ujinga, ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu? Harambee! Harambee! Mimi naona watu wengine hawasemi hiyo maneno huko nyuma. Huko nyuma, harambee! Harambee! Mluhya namba 2 Kenya, nafasi yetu itakuwa namba 2 kila mahali, tunapata kila kitu ambacho tunataka. Namba namna gani? Tutakuwa namba, msiembe tena. Nyinyi mnakubali maneno? Tukwe njoja ama namna gani? Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi sisi kama jamii mbili, namba 2 katika idadi ya watu. Muende mchukue kura, mchukue vitambulisho, maana nyinyi ndio mnakomboa Kenya. Ndiposa mnaona watu wote wameweka macho hapa, si ndio? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Ningependa nimkaribishe mwenzangu Eugene aseme kidogo, alafu atuletee wageni wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Harambee! Hebu nisikie, kuna wamama hapa? Kina mama hai, wamama peke yao. Harambee! Ai, okay, wanaume sasa, harambee! Wow, wow, wow. Kakamega oye! Kakamega! Mwasangale bakeni? Mwasangale Riggy G? Mwasangale Kalonzo? Mwasangale Matiang'i? Mwasangale Muturi? Sisi tumekuja hapa Kakamega kwa wageni wetu. Kakamega ndio headquarter ya the Mulembe Nation. Kakamega is like Rome. When Rome sneezes, the whole of Europe catches a cold. Hivi leo Kakamega mkiamua, Western yote itakuwa one, one. Tumekuwa kwa kina Kalonzo Ukambani, kutoka huko Kitui kwenda huko upande wa Machakos, Makueni wamesema ni one term. Kwa kina Matiang'i Kisii yote one term. Mlimani yote one term. Tumekuwa Pwani one term. Umasaini Jumapili iliyopita tumekuwa Umasaini. Kakamega headquarter ya Mulembe, nyinyi mwasemaje? Kakamega mwasemaje? Western mwasemaje? Hebu nione watu wa one term hapa. Ruto, Kalonzo, I mean, Kasongo. Sio Kalonzo. Kasongo. Kaongo. Sasa sisi tulikuwa tumesema Kasongo. Kakamega leo tumesema Kaongo one term. Lakini tumeleta wageni nyumbani. Kufika hapa, kuna jamaa mwenzetu ana block tusiwaletee wageni.
Tumeambiwa huyo jamaa anaitwa Gavana Barasa. Sisi leo tulikuwa tunasema tumeamua Ruto ndio one term, lakini huyu Barasa mnaamuaje? Barasa, Kasongo, Kaongo, na mnaona Cleosi ako tayari jamani, anatosha hatoshi huyu jamaa? So mwisho leo twataka tuseme ni kwa nini twataka Kasongo aende. Ya Mulembe, we are the house of peace. Sisi ni watu wa amani. Jamii ya Mulembe hatupendi damu, haswa damu ya binadamu wenzetu ikimwagwa, sisi hatutaki. Tumekuwa na maandamano 2023 kama Azimio, vijana 75 waliuawa. Tukawa na maandamano ya Gen Z mwaka hii June, vijana wamerudi Nairobi kuweza kufanya ukumbusho wenzao. Vijana wake. Kwa wale 18 kuna vijana Waluhya sita tunawaleta nyuma. Kasongo na damu yake na serikali ya damu waende wasiende? Huyu jamaa alituahidi ya kwamba atafanya mambo yatoke bottom yaende wapi? Up. Atachukua bodaboda watoe bottom wapeleke wapi? Up. Mama mboga, are your lives better? Kakamega, are your lives better? Your lives are Wauguzi mlio hapa na payslip, hata polisi mnaotupiga tear gas, payslip ya itawakomboa kutoka kwa ushuru wa Zakayo and will restore the dignity of the payslip. Mko tayari tutembee pamoja jamani? Kakamega, Kasongo hajaunda. Tunasema aende asiende? Luwere, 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 Nyasaye akhulinde. Wacha nilete sasa Vice President Kalonzo Musyoka.
Kakamega hoye! Mnaweza kunipa Wiper? Wiper. Nikisha Wiper, DCP, DAK. Anaweza atume vijana waweke taifa Mega. Hiyo si ni aibu? Wangapi wanasema Barasa apate aibu? Jaribu kuzuia maji ya mto Nile kuelekea Mediterranean. Najua ni makozo wa Riggy G. Makazini wa Riggy G. Kwa kusimamia serikali yenye mauaji. Mawe, tear gas, kuumiza watoto wetu. Yote huyo ni cousin yangu. Huyo cousin kwa sababu wameumizwa na serikali ya Ruto. Wangapi wanakubaliana na mimi? Salimie makuzo huko, sio? Tuwasalimie makuzo. Kakamega kweli mumejigada. Nikaja na Weta. Wakati ule gavana alikuwa Oparanya.
Kuwa baba ya Roma, amekuwa baba ingine hajulikani, kwa sababu tulipigwa hapa tear gas. Alafu mwisho baadaye tulikuwa tunatetea nani? Raila ndio huyo. Mimi miaka 15 ya kisiasa namsupport Raila Odinga. Tukaja huku sasa, nasikia nyinyi mtaenda njia gani? Mumekataa? Harambee! Mara ya mwisho kuona Oparanya ameingia huko ndani kwa serikali ya Kasongo. Omwami, mwisho tulikutana kwa mazishi ya baba ameambiwa na Ruto, yeye makesi yake kama hii ya Baraza, makesi mengi itaondolewa. Mimi kutoka kupitwa tear gas hapa na Oparanya, yeah. Alafu watu wengine walikuwa wanatuchekesha, wanasema hii ya Kwa hivyo kumekucha, hatutaki tena watu wa teksi wakiwa na chupa ya maji, na simu yao hii na bendera ya Kenya wakajitokeza. Tutamshika wewe, Amin DCI. Mujue ya 2010. Hiyo katiba ukishika mkono, kanyanga nchi yako. Tulianzisha. Hiyo ndio katiba inasema Kenya shall be a multi-party P, na mwingine ni deputy party leader, governor na watoto wa Kenya. Kiongozi gani anaweza kuongea lugha hiyo? Kama mwana Kuna Mheshimiwa Munyaka ambaye anatoka Machakos Central. Niliona Susan Kiamba.
Kakamega hoye!
Ngoja kidogo, because Wakenya wanaona hata hiyo one term imeleta shida kwa serikali ambao wanaenda inawasaidia.
Kakamega hoye! Hapa Kakamega mumesema mambo ya Ruto tawe. Sawa sawa. Kisii tumetoka kule zote, vyama vyote. People's Democratic Party, Pradiko party leader, tuko na Chama Secretary General wa Kenya National Congress, tuko na Kenya Social Congress, tuko na UPA, wote kwa jumla tumesindikisha ndugu wetu mmoja tu, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wakisii wamesema kwamba mambo ya sema, nikaenda Narok, wakasema Kasongo ni mayeu, sema. Nimefika hapa nikasikia ni tawe, sema. Mkamba anasema ni twale, asema. Si mtu ameenda nyumbani. Hata Kalenjin walisema hatutaki kule Sotik. Umesikia? Raundi hii hata akijaribu kuiba mpaka aende PO Box Sugoi.
Mungu abariki tawe.
Sasa tukaribishe Mheshimiwa Fred Matiang'i. One, two.
Kakamega hamjambo? Hamjambo tena. Hapa ndio makao makuu ya Western Province in Kenya, sio? Nataka kuwauliza, nilikuja hapa kusikia hii. Mumeamua ama hamjaamua? Harambee! Harambee! Nataka kusema mambo mawili tu kwa sababu tuko wengi na wakati umeenda. Kwanza kabisa ninawashukuru nyinyi wote, hasa vijana Gen Z vile mmejitokeza hivi. Yale mambo ambayo tumeona hapa, eti kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi anataka kutuzuia tusikuje hapa, mimi nasema hiyo sio aibu, hiyo ni ujinga tu, kwa sababu tumechagua demokrasia. Yaani kwani nyinyi wote hapa Kakamega vijana ni watoto wa gavana? Eti sasa akuje kuamulia nani mnasikia na nani mnakaa na yeye? Hapana bwana. Mwende mumwambie huyo kiongozi kwamba desturi ya saa hii na Kenya vile iko sasa ni kwamba tuwe na demokrasia, tusikizane sisi wote. Yeye ako na ruhusa kuwa na mkutano wake hapa, na kama akitaka hata atembee mpaka kule Kisii akuwe na mkutano huko, aongee na watu wamsikize. Hiyo ujinga ya kuambia watu wetu watuzuie tusikuje hapa, sasa sisi wawache kabisa hiyo maneno, ama namna gani? Alafu wananchi niwaambie hivi, hii maneno hii ndio tunataka kutoa katika taifa letu tukufu la Kenya. Siasa hii ya mambo zamani ya watu ambao wamekaa kwa viti ambao wamechaguliwa na wananchi, sasa wamegeuza hizo viti wao wenyewe. Eti sasa wao ndio wanaamua ni nini kinafanyika and so on and so forth. Tusikizane tafadhali. Na safari hii tukifika kwa kura, unajua tumekuwa tukisema occupy parliament, occupy this. Safari hii tu occupy leadership kabisa. Mchukue kadi, mwende mugombee viti ya MCA, muingie kule ndani, we occupy leadership. Tuingie pale ndani. Itakuwa kampeni ya ku-occupy leadership na vijana wa Kenya. Kwa sababu nyinyi si wa kabila. Nyinyi hamfanyi ushenzi kama huo eti mzuie watu wengine wasikuje hapa. Kweli mtakubali maneno kama haya? Mnakubali eti watu wazuiliwe kuja hapa? Hapana bwana, sisi ni ustaarabu. Kenya imefika mahali imefika. Over 60 years since independence. Hatuwezi kuwa eti nchi sasa tumeingia maneno ile ya uchafu ya zamani eti kuna mtu anaamua nani ataenda wapi katika taifa letu tukufu la Kenya. Mumwambie huyo mzee wetu amepotea, na kama anaweza kwenda sijui kwa kanisa ama wapi kuhutubu. Aliana. Basi ya mwisho, wananchi sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikisha soko katika taifa letu tukufu la Kenya. Haya mambo ambayo mnaambiwa hapa eti factories zetu zimeuzwa and so on. Kwa nini tusijue hadharani ni akina nani wamezinunua? Waweke hayo makaratasi hadharani tujue directors ni akina nani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wakubwa wanachukua mali ya wananchi, wanajifanya kupitia kwa wale watu wengine huko nyuma, wanaleta shida hapa. Mtakubali hiyo? Mnakubali kunyanyashwa? Basi sasa tukae pamoja tuokoe nchi yetu kutoka kwa hawa watu. Mimi nikisema harambee, tuseme okoa Kenya. Harambee! Harambee! Tushirikiane, tukae pamoja, tutakaa pamoja na hawa viongozi wetu wote wako hapa. Tutatembea kwa hii safari, tujaribu kurekebisha shida tulizo nazo katika taifa letu tukufu la Kenya. Mungu na awabariki. Tafadhali tushikane, tukae pamoja. Asanteni sana kwa kutusikiza.
Sasa tunataka kukaribisha, nataka tukaribishe Kuzo Riggy G.
Kakamega oye! Kakamega oye! Hi cousins. Cousins, hi. Hi Makuzo. These are my cousins. Wow. I'm happy to see you. Asanteni sana Makuzo kwa kunikaribisha. Mimi zamani ni mtu ya area hii. Nilikuwa nafanya kazi hapa Navakholo. Jioni ninakuja hapa Franka.
Kutafuta chupa mbili tatu ya kutafuta usingizi. Si ni sawa kutafuta usingizi? Saa ingine tukiwa hapo mkovero inaletwa, tunang'ang'ana naye. Kakamega oye! Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwagi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini? Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga. Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega anasema aende, aende, aende. Huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni wa kazi, alikuwa anasema because nimemwambia asiue watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi, Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega? Songo umepotea, umeiba mali ya Kenya mpaka umechanganyikiwa, si ndio? Sasa mimi wacha nimueleze nikiwa hapa Ingo. Please my cousins, my cousins, my cousins, I care for you. Nyinyi makuzo mumetumika vibaya na hii mzee ya Bongo, si ndio? Kila mwaka mmempigia kura, ameenda, ameuza, ameingia serikali, amewacha nyinyi kwa mataa. Alikuja hapa wakati ya Azimio, akasema Azimio ikipata serikali Oparanya atakuwa waziri wa pesa, si ndio? Akaingia kwa serikali ya Ruto akapatia waziri wa pesa, akachukua akapatia. Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, wewe Kasongo, Riggy G alikusaidia pale mlimani na kura milioni 4 yote imeenda. Kura ya Mlembe ameniuzia, nimelipa yeye tayari. Nyinyi mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga. Watu ya Western, tafadhali, nyinyi mumetafuta serikali miaka mingi kupitia kwa hiyo broker. Nyinyi sasa mchanuke. Nyinyi hamuna watoto wamesoma? Sasa tuko hapa na gavana Natembeya. Huyu bado tosha. Mkimtuma kwa meza ya kitaifa atawakilisha nyinyi au hapana? Mkituma Eugene kwa meza, si muko sawa? Mkituma hii kijana yangu Cleophas Malala, si mko sawa? Sasa nyinyi watu ya magharibi, I want to challenge you today. Please unite behind your three leaders. Ndio wakuje tuketi tukubaliane vile tutaunda serikali, si ndio? Mnajua mwaka wa 2002 Mwai Kibaki aliposhikana na kijana Wamalwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Kazi ilifanyika haikufanyika? Sasa tukishikana na nyinyi tunaweza kujikuna? Tushikane tusishikane? Makazi ni waunde serikali pamoja wasiunde? Sasa watu ya Kakamega, huyu Kasongo mimi namuelewa, si nilikuwa na yeye? Si mwizi, si mwizi? Si ni mimi nilikuwa na yeye? Sasa pale kwetu kwa mlima tumempanga vizuri. Sasa makuzo, nataka nichanue nyinyi, sitaki hii pesa chanue. Eh? Nimchanue? Makazi ni wakichanuana iko makosa. Sasa pale ukamwambia, "Wewe Kasongo, ni sawa, sisi ni wafanyabiashara, tumemalizana na wewe, lakini mkutano tutakuja. Kuja mkutano yako ni 1000. Kuja tu na Nyumba hiyo tumemaliza. Kucheka, kukuonesha meno yetu, uongeze elfu. Sasa mkutano yako kupiga makofi na kucheka ni elfu ngapi? Kasongo anyolewe asinyolewe? Akija mtamnyoa? Msiwache aende na yote. Hii pesa ameiba ni mingi. Sasa ametuma ile mtu yake. Ile mtu alipiga Soprano makofi. Alimpiga hakumpiga? Sasa akija hapa na Soprano, nyinyi mjipange. Mkiambiwa na Liguru, unamwambia kabla sijatoka unipatie pe. Mumechanuka hamjachanuka? Sisi mumeona hii timu, Kasongo anaomba usiku. Sisi tumeshikana hapa na tumekubaliana saa hii hatuna haja kujua ni nani. Kitu wakiamua ni Eugene Wamalwa tunamuunga mkono. Mimi nataka niongee na hao viongozi wenzangu. Si tumekubaliana? Na huyu Kasongo anatutumia deputy party leader ya DCP. Mtapanga yeye ama ni mtampanga? Mnapangia wa Kakamega apate asipate? Kilio anatosha hatoshi? Sana. Mkinipangia hii kijana, juzi nimemtuma yeye hapa Kakamega. Wakatuma polisi 800 kuua yeye. Na nyinyi mkamlinda. Nataka niseme anajulikana kitaifa. Nyinyi mko na kiongozi wa maana hapa Kakamega. And this is the future of Kenya. Hii ni kijana wa miaka 40, ndio vijana. Harambee! Mtakuja kutembea Wamunyoro? Mtakuja? Mnajua ni wapi? Mnajua ni wapi? Balala alete nyinyi wa
Asante sana, tumebaki na mikutano nne. Haya, acha tupatie Mheshimiwa Onyonka aongee kidogo. Oh. Mheshimiwa Muturi, sorry.
Kakamega harambee! Kakamega harambee! Nataka kuongea jambo moja tu, ya kwamba vile mnaona timu hii, hii ndio timu ambayo inaenda kuokoa Kenya. Na wale watu ambao wanapangia wengine vita ya kupea vijana rungu ni wale waoga. Watu wanaume anatakiwa kusimama kama Natembeya. Na ukiona ule namna hiyo ako na hatia, anajua yeye amefanya makosa. Kama hujafanya makosa, simama kama George Natembeya, serikali ikuje, kwa sababu hakuna kesi kuhusu.
Mambo ya kushika na kuua vijana wetu. La Ruto must. Ruto must. Asanteni sana ndugu zangu.
Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.